Mbona nipeleke pote hivyo kama gari la miraa?
Bwana, kaza mwendo.
Au mimi ni mjamzito?
Mimi hiki kiumbe cha ngeli ya awa siamini ni changu hadi tufanye DNA.
Uona venye letea sura za kisenge wewe lakini.
Usinitusi, hebu tembea, hebu kanyanga ardhi ipasavyo. Sako kwa bako mpaka tupatane stage ya nduthi. Unaniambia mambo ya mjamzito, tupime kile uone pia mimi ni mzito, ni vile sina mja. Hebu tembea. Bwana tembea. Unafaa kudondoka mpaka ile pande ingine ya barabara. Nikisema go unang'oa nanga, sawa? Ningekuunga mkono ni venye unaweza nigongesha gari hapa nikufe. Na sitaki niache mtoto akiwa mjamzito marehemu. Aya, go. Wewe si nimekuambia uking'oa nanga ung'oe ukuje.
Rudi, mtoto anataka kufikishwa na babake.
Sasa nidondoke huko tena nyuma.
Njoo, hataki.
Sawa basi, kaa ange nikuje. Wewe na nikikukatia huko unaongea Kiswahili ya Mombasa, after umepata mimba ndio unaongea Kiswahili ya Mombasa. Si nilikwambia tujiegeze ile pande nyingine ya barabara.
Si mimi ninakwambia mtoto anataka kufikishwa na babake.
Mtoe, mtoe nimvukishe saa hii, muacha kunibeba hivyo.
Unaona ulivyo na stori za kishoga wewe. Huyu mtoto atatoka vipi?
Usiniite shoga. Ongea Kiswahili yote hata ya kamusi lakini usinitusi. Remove the child, wacha nimuegeze ile pande nyingine ya barabara.
Haezi vuka. Twende tupite na huko.
Jichuje. Ng'oa nanga. Tembea.
Na umpeleke pole pole.
Tembea na hii mimba yako sijui ulipata miezi ngapi juu mimi unanibebaje wewe? Kwambia mimi ni tusi lakini usiingize watu wetu. Ni tusi peke yangu.
Kwani ni uongo? Ni uongo, ndugu yako si mbaba mboga.
Si ni heri brother yangu ni baba mboga. We brother yako si ni mahabusu, wanaume wengine wakipewa busu na madem zao.
Boda njoo. Eh, twenda.
Yeye ako mahabusu, sisi tukipewa busu huku nje. We, hebu muongeleshe.
Nikuulize, mpaka kwa ile kona pale utabeba nanga?
Eh, 100.
Eh, atimia mtusi na Kiswahili mwite msenge hapo, shukisha bei.
Wewe kijana usinikosee heshima. 100 madam, twende.
Eh, sawa tuweza enda, keti twende.
Niketi na sino unafaa uketi niketi huku nyuma.
Hapana, mtoto anataka kuketi kwa chuma.
Na pia huyo mtoto pia yeye nikuulize, ukiwa na mtoto, baba ya mtoto ndiye anakaanga nyuma ama ni mtoto mwenyewe?
Wewe kijana acha kumchezea. Cheki madam, kaa hapa twende.
Mwache. Mimi namwambia mtoto anataka kuketi kwa chuma hataki.
Unajua mnanipotezea utaendesha pikipiki.
Twende, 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 atatembea hakuna shida.
Na akulipe. Atakulipa.
We twende bana, we tembea, utanifuata mbele, atalipo huko mbele mbele.
Si tukipatana ulikuwa umeniambia wewe ni Mluya.
Yeye.
After umepata ball umekuwa mkosti. Mama, mnafanya nini? Can you run to class? Jasikia kengele. Na nyinyi? Which form are you?
Ati?
Nyinyi ni form?
Ko form 4.
No. Form 4. Form 4 North.
Yeah.
Hamjasikia kengele?
Na mimi niko form 4 West.
Okay, form 4. Can you respect my job?
Yeah.
Simkimbie class.
Wewe ni TP, si ndio?
I'm the new teacher.
Uko teaching practice, si ndio?
Okay, yeah, I'm the new teacher.
I'm a form 4, I'm a form 4 here, sasa.
Okay.
Ulikuja shule lini?
I came in last week.
Last week.
Yeah.
Yeah, I've been in this school for 4 years.
No, we've been in this school for 4 years.
We have been in this school for 4 years.
Na ndio maana nasema I'm your senior. Respect my job. Can you go to class?
Huyu anasema nini?
Mimi hadi nimemshinda ndevu.
When ni
Unaona huyu amekushinda ndevu?
Haimaanishi ni mzazi juu ako na ndevu. I'm his senior.
You're just a teaching practice teacher, sasa.
Okay. Let's respect each other. Kimbieni kwa darasa tafadhali ndugu zangu.
Wewe tufanyaje wewe?
No, unasoma wapi kwanza?
Kibabii University.
No, I'm asking, unasoma wapi?
Kibabii University.
Yeah.
Mbona hujashout hiyo?
Eh?
Mbona hujashout?
Kibabii University.
Yeah, ukisoma Kibabii, haimaanishi wewe ni babi, sawa sawa? Yeah. We are the owners of the school.
But you know I can tell the principal. Si mnajua naweza enda kuripoti.
No, no. As a matter of fact, fanyaje?
Uh-huh.
Wewe kimbia staff room.
Kimbia staff room.
Kimbia. You can go.
I have marked you.
Enda ukunywe chai.
Enda ukunywe.
Yeah.
Ah, chemistarian, madam.
Ni nini kijana? Unaita nani madam na kama mamako?
Oh, pole. Nilikuwa nauliza unaweza kuwa na bulletproof.
Exactly. Bulletproof ni nini kijana?
Oh, CD, hujui protection.
Oh, unataka protection. Siku hizi imeharibika, wewe si unakaa mtoto.
Ah, Uko na ya 3000 hivi, hiyo ya blue.
Unataka ngapi? 3000. Nunua niko nayo.
Yaani umesema vitu za 3000 utanunua lakini rent yangu ya 2000 utalipa.
Hapa niliambiwa nivange hizi nikifua nisipate homa.
Nikifika mbele yako kwa nyumba, nitang'oa mlango yangu.
Kijana, si ununue tu protection.
We, nitang'olewa mlango. Wewe Moroma, nimekuambia Saturday jaba nataka ya 4K. Nikianza kutema ni after tumechaguana next year.
Wewe hebu mimi harakisha, nataka kwenda.
Oh, kidogo Murume. Oh, nilikuwa nakuambia bwana. Siongee na baba yako. Imagine nataka kung'oa mlango ya kwangu juu ya rent ya 2000.
Si hapo umetoka kuongelea 4K kwa jaba. 2000 ndio inakushinda.
Pesa ya jaba ni ya jaba, ya rent ni ya rent. Huyo ni baba yako.
Wewe unaniambia wewe ndio unaharibu mtoto wangu, ndio maana ulikuwa unanunua zile vitu za 3000.
Hebu mwambie sikupatia sidhani mambo yake huyu. Hapana,
Eh?
Hapana dad, si
hapana.
Umesema hutalipa rent, eh?
hivyo.
Nitalipa. Nitalipa.
Dad, si venye unafikiria.
Nakwambia sitaki hata hiyo pesa yako, eh? Nataka uame, eh?
Lakini si hivyo. Simwambie
Hizi ndio vitu mnafanya hapa.
Hapana, aki ukweli for real, si hivyo venye unafikiria dad, ukweli mbele ya Mungu.
We, zile vitu zako utapata nimeweka nje. Eh? Wewe nilikupeleka shule unaenda unaanza kuongea na watu hawajaenda shule.
weka kila kitu nje lakini usiguze vitu zangu.
Useless. Hebu tuende nyumbani.
Yaani nakaa tu hivyo na jana nimekula ugali na miwa.
Eh, Kamau kuja hapa.
Ya kiateka.
Ulisema rent ulipi?
Hapana, si nilikwambia baba yangu akitoka majuu nitakulipa rent. Eh? Imagine ndio hiyo anapiga. Hey father.
Eh?
Unaweza kuwa na kifo hapo nisaidie niongezee nilipe mratina hapa.
Ah, no, unfortunately. Ah.
Baba yako ndiye anakuomba 20 bob.
Hapana, si huyu ni baba wa kunyoa. Baba, si baba yangu mbili.
Nimekupatia siku ngapi?
Si baba yangu ukweli. Baba yangu ukweli ako European.
Usipolipa nakuja na ng'oa hiyo mlango.
Sawa.
Kesho.
Nataka kung'oa mlango na nisingo. Ningekuwa tu bedroom caretaker. Acha nikunie tena. Si ungeni hata.
Mshika harakisheni huku chini, leteni hiyo gari.
Afande, hii kitu ni ya kuwekelewa, mimi nakuambia afande.
Nyamaza wewe.
Ah, caretaker.
Huyu afande namjua. Huyu amefanya nini?
Mimi naishi kwa caretaker.
Huyu nyamaza. Huyu kijana tumempata na bangi ya 3 million kwa nyumba.
Ah, wewe 3 million. Rent ya 2000 utalipa.
Ni uongo. Ni mimi ni mtu mzuri, simwambie caretaker naishi kwako.
Mtu mzuri na wasichana wangu ndo unasumbua.
Ilikuwa accident, tulijipata kibahati mbaya.
Unamjua? Huyu unamjua anaishi kwangu.
Caretaker tafadhali, simwambie tu.
We, vitu zako natoa nje.
Usiguze viti zangu caretaker.
Vitu zako na unakaa na mitungi.
Zikiwa kwangu ni viti si mitungi.
Wewe.
Usiite viti zangu mitungi. Afande, acha tuongee.
Kijana nimekwambia unyamaze.
Sawa. Afande.
You have 30 minutes to go.
Cheki mic. Fungua nione section A. Bros, nimekushikia kiti. Ona crash. Crash section A. Guys, nitashikwa na mwa Kenya. Umevaa section A. Eh, yako siwezi pia. Hiyo ni Kizungu ama ni Kiswahili? Ona Kenny. Section A, section A. Kai, nataka mfungue si wana wachoma. B, si nilikuwa ex wangu. Manze nifungulie. Na nikishikwa na ile inanga.
Kijana, stand up, stand up, stand up.
No, yes.
Stand up, stand up. Nini unaficha hapo?
Hii ni sehemu nyeti it is private part.
Hebu leta, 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 leta. Wewe kijana una cheat exam?
No, sijacheat.
Hii simu ni ya nani?
Ni huyu mwenye ako na brown hapa.
Ni ya huyu na nimekupata nayo.
Ni yeye amenipatilia, hata huyu anaweza kuambia you talk the truth shame the devil.
Kijana, kuja, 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 kuja. Hii simu ni yako?
Hii simu si yangu.
No, ni yeye amenipatia.
Umeona si wewe ndo nimepata nayo, si wewe simu nimepata na wewe.
Umetoa simu wapi? Nitakupea simu mimi.
Kila mtu ameona isipokuwa wewe lecturer. Huyu ameona na huyu ameona, wameona.
Mimi siwezi afford.
Hapana, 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 hapana.
No.
Kijana, unasema
No, ni
Siwezi afford hii simu.
hii simu ni yako.
yeye amenipatia.
Si yangu.
Uko sure si yako?
I swear.
Siwezi afford iPhone, angalia.
Hebu.
Hii macho inakaa ya huyu.
Hebu sasa kijana.
Mimi ya Mwalimu, you are touching something.
Hey, na hizi umetoa wapi?
Hizi ni yao amenipea.
Okay, nani?
Huyu amenipea moja.
Kijana, una cheat kwa exam?
I swear, huyu ameonyesha section A, angalia uone zinafanana yangu na yake. Huyu na yeye akanipea crush, akanipea hii ingine.
We, hii na hatuwezi negotiate. Hii unaenda discontinuation direct.
Lecturer, tunaenda si wote juu the whole class is corrupt.
Hapana, ni wewe ndio nimekushika. Hakuna penye unaenda.
Simu umenipea simu yako. Na nikifukuzwa naenda nayo na
Twende, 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 twende. Twende. Hii ni discontinuation. Una cheat kwa exam?
crush umenipea hiyo. Huyu ah, caretaker.
Twende, twende, twende.
Usiniite caretaker, umetoka kufanya nini huku juu?
Ah, nimetoka kufua.
Kufua nini saa ngapi? Saa 9 usiku?
Unajua mimi nakuaga shift ya usiku ndio maana huwa nafua usiku.
Usimbebe ujinga. Wapi karai?
Nimezianika.
Karai umeanika?
Nimezianika, nitazichukua asubuhi.
Of late nimekuwa sikia moshi mbaya mbaya huku. Nini inaendelea huku juu juu?
Kuna moshi mbaya?
Eh.
Wao tu wanapika na jiko huku waambiwa wanunue gas.
Okay, hii ni nini umeshika hapa?
Oh, hii ni sabuni.
Sabuni.
Yeah.
Sabuni, fungua, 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 fungua.
Hapana caretaker, hii ni nini? Sabuni na brush ya kufua na suruali ya ndani nimeweka hapa nikanike kwa bafu.
Na hii machi au nini imefanyika?
Pia mimi nashangaa, I think ni baridi imeingia. Ni baridi imeingia kwa macho.
Okay, I know such a character. Kijana, hii mwezi hama hii kwa hii plot yangu, sawa?
Mbona unahama caretaker? Kwani kuanika karai tena ni makosa huku?
Eh, wewe kijana, end month toka. Sitaki pesa yako. Sawa?
Toka, toka nipite. Na siwezi toka kama sijamaliza nini wifi yangu. Natoka huku wifi ikiisha, nimelipia hadi 15th.
Wewe kijana, naona tutasumbuana sana. Hebu,
Caretaker, acha kunimulika macho, utafanya nikuwe kipofu.
hebu. Stupid.
Najua hiyo mzinga ingine imemaliza. Hiyo yenye imeletwa. Weka unajua utazima uishie home saa hii. Juu ukizima tutakurushia hapa kwa balcony. Na kama unajua umekula machapati huko hivyo nje ukuje kutapika hapa, huko utatapika. Uende ubuy tei yako kama utapika, si yenye tumechanga. Alafu wewe ukisikia unataka kukatia dem, katia dem mwingine yote hapa lakini si huyu.
Ai, lakini si dem ni moja.
Wewe katia dem unataka lakini huyu wangu usikatie. Nipelekeni kwa choo nikatapike. Nipeleke kwa choo nikatapike.
Bora usijaribu kutupikia wewe.
Naingia meeting dakika 2 alafu nakuja unionyeshe kitu umeleta. Hao watu wako hapa ndani wanafaa watoe pesa.
Yes.
Nilikuwa na group ya watu wa pikipiki, watu watano. Tulikuwa tunavaa suti kutoka juu mpaka chini. Watu walikuwa wanatuita pikipiki blinders. We were that serious, you know? Huh? Mimi nawaambia before hata nipata hii kampuni, I used to walk. Nilikuwa natembea mpaka nashangaa jina yangu ya kwanza kwani ni George. Have I become the governor? Juu kazi ni kutembea. Huh? Are you with me? That's why nawaambia hii kampuni ya mishipi hii tumeajiri Masai wengi sana. Ndio tunataka tubadilishe juu kuna Masai wameanza kushindwa kazi yao.
What do you mean wewe uko na mshipi, unaenda kuuzia customer, unatafuta customer mnono. Atanunua hiyo mshipi? Hawezi nunua hiyo mshipi. So wewe unatafuta the target audience ni watu wa konde. Nikikupia mishipi 300, uende utafute watu wa konde watu 50. Na mshipi moja tunakupia commission ya 30 bob. So unaona hapo umemake a living. That's why I'm telling you, hii registration fee mna make ya 2000 itakusaidia kuingia kwa hii company. Hiyo 2000 umebuy shares kwa hii company. Are we together? Mishipi tutawapea. So kitu tutafanya, kama uko na certificate ya work utanipatia, wewe utaregister na 1500. Kama huna certificate ni 2000. Just a minute. Nilikuambia, si nilikuambia ngoje mkutano uishe. Hebu funga hapo asisikie na nimwambie atoe 2000 registration.
Ya, ni nini sasa shwari?
Ni nini?
Mbona unanisukuma?
Oh, pole, siwezi kusukuma.
Mm?
Ah, na umekuja na sukuma ni nini?
Sasa nilikuwa nimekuja kuonyesha kitu daktari alisema nikule.
Alikwambia kule vitu hazijapikwa ama ni nini?
Si aliniambia nitengeneze ka salad.
Salad ya sukuma na spinach. Kwani una create some poisonous food ama ni nini? Watakuua nani?
Anyway, kamenishinda kukula nikasema si nikulete tu swallow, you eat for me.
Ah, nitaitaje for you na si uko sick for you. Si ni sick, si kule ndio upone. Sasa mimi nitaitaje for you?
So utakula.
Sasa nitakulaje na sio mimi?
So unipendi, si ndio?
No, nakupenda lakini usijirushe.
Unajua nitajirusha hapa chini. You don't love me.
I will eat for you lakini hata si ukaange. Sasa ukiniletea zikiwa mbichi na sio mimi mgonjwa, I will eat for you. Wewe kaanga na uniwekee avocado.
No. Utaikula ikiwa hivi raw.
Hapana, sasa nitakula jero na sio mimi mgonjwa. I can eat for you but enda ukaange.
Eh.
Yeah, enda ukaange. Ah, kaa hapa watu weke hiyo pesa ya registration alafu. No, my dear, siwezi kupeleka India na hiyo grade yako. Hiyo labda nikupeleke Uganda. Ati UK si pia uliona kizungu ulipata nini? Hiyo labda tu, hata United Kisumu iwezi kupeleka. Wacha nitakuorganizia Tanzania. Yeah, juu niliona Kiswahili yuko sawa.
Mkubwa anakuambia ni huyu.
Let me address some two ameingia kwa room.
Anasema ni huyu. Unda na kono watu hapa.
Zima hiyo simu.
Wewe, what's going on? Ni nini?
Unda na kono watu wanunue shares kwa hii kampuni za mshipi.
Wewe nimekukon, do I know you?
Ulinikon, nilikutumia hadi pesa huyu.
Toa evidence. Message iko wapi?
Ati evidence.
Ujue kitu unaongea itatumika kwa court.
Mkubwa, huyu tulimpea pesa kwa mkono in cash.
Message iko wapi? No, can you stop?
Unajua ni mtapeli, hebu simama, ngoja.
No, wait a minute. Pesa usimjui huyu.
Ati unijui mkubwa?
Mimi niko na kampuni za mishipi mpaka India, mpaka UK.
Uko na kampuni za mshipi? Hebu inua shati.
Yeah, sure.
Yaani huyu anauza mishipi na hadi ana
Ni
Mbona
mshipi.
yeye aende tu ndani, aende ndani, aende ndani mkubwa, ati
nivae stock? Siwezi vaa stock.
Twende huko.
avae stock.
Wewe sasa wewe.
Mimi nakwambia si ati nilikuacha juu sikupendi. Niliona ina haja kufia kwangu. Hii mambo tulikuwa tunachemsha maji ya cactus tunakunywa kama supper. Sio ungekufia kwangu.
Aya, nidanganye nisikie.
Alafu lunch nakupatia ugali na ndimu. Why die in my own hands? Ndio maana nikakuacha utafute better. Si nimeona hata huyu bosi anakutaka. Huyu ni mtu si ati pesa ni yake.
Ni mimi naona vizuri ama am I in my dreams? Eh, wewe unavalisha nini helmet? Yaani wenzako wanapeleka mademu wao huko nje out. Leo ni full day, wewe uko hapa unaongea na huyo ex wako.
Tusikize, nilikuwa nataka nimpeleke full day juu yeye ni foolish. Ndio maana nilikuwa nataka kumpeleka full.
Ni ukweli ni kafoolish.
Ni mimi unaita foolish?
Nimesema cool, coolish. Nimesema kwambia cool.
Umesema foolish, you are foolish.
Na kwani akiongea na ex wake ni makosa?
Haya, ni mimi una address. Ni mimi ana address.
Eh, ni wewe na address.
Na venye hata haujui kudress na unani address. Eh? Hebu muangalie na vile amevaa mashanga. Huwezi hata shanga.
Wewe kwani nimekwambia mimi ni traditional dancer?
Acha kumuandress, hiyo ni kazi yangu. Wacha avae kitu anataka.
Eh.
So tutafanya hivi, bosi asitupate hapa adhani ati ni hapa nimeleta mkutano ya mama.
David, David, David.
Bado hujaleta pesa. Harakisha, harakisha.
Iko wapi helmet?
Cheru, na si nikotesa maneno ya David. Huyu hana future.
Sorry sir, sorry sir, sorry sir.
Harakisha, harakisha David. In the next 2 minutes.
Yes, yes sir. Wewe ninaambiwa sina future juu anakutaka. Hebu kalieni hapa niwatoe kwa hii kampuni.
Si ana future, huna future hata.
Kalia.
Mimi ndo naketi hapa.
Una haya, haya, haya.
Nimkalia ama niende? Na unaninyonga wewe. You are talking, you are doing my job.
Si ni kazi yangu.
Sawa.
Na ni nini twende? Sasa kazi mtu hata tunatingi simamisha hii nduthi kwanza, hebu simamisha hii nduthi.
Na nyinyi mnatingika sana. Kwani mnadansiana? Na mnatingika sana.
Huyu anaenda wapi na sisi? Hebu shuka.
Sisi tulikuwa tunafaa kumpeleka full day kwani?
Shuka, tunampeleka wapi? Can you stay away from us?
Oh.
He's the husband, I am the wife.
Okay, David, nitakushika.
Hapa hakuna space yako.
Na ukinishika unitumie vibaya.
Oh, nitakushika sawa.
Kutumia vibaya wapi? Unajua pia sijui mbona pia niko na wewe.
Oh, pole.
Kwanza nimesikia huku ukiambia venye uko foolish, venye you don't have sense.
Pole.
Hebu tuende pale tulikuwa tunaenda.
Happy full day.
Haya.
Wewe customer, sikuje hizi nguo zako ama nirudi nazo?
Nimekuambia nakuja, ni nini kelele?
Nguo ndo hizi tumefua.
What do you mean? Mbona hujakunja?
Wewe customer, ukituletea tufua ulikuwa umekunja.
Na bra ya mama ya black iko wapi?
Oh, unajua hiyo bra, nimekumbuka bra.
Na kuna moja.
Tuliweka kwa laundry basket ya Daniel but amesema jioni ataleta.
Utanifanyisha kazi za kifaurongo na boxer yangu iko wapi?
Hiyo boxer unatudanganya. Tumetafuta hatuoni.
Nakuambia boxer ya kitenge iko wapi?
Hakuna boxer kayo, hatuwezi kununulia boxer ya customer.
We ni nini?
Hata si ungesema tukununulie kiatu boxer, tutakununulia aje
Angalia venye umekunja nguo kama mboga. Eh? Ni nini?
Ah, customer.
Hello, yani nakupea thong nioshe narudisha box ya kitenge.
Umesema thong, kwani tunafua miba?
Thong, thong, eh, thong.
Thong. Oh, ni ati umesema kuna nini wewe?
Niko na box ya kitenge hapa na ni ya mwanaume pia.
Umesema box yako? Eh, si ndio hiyo.
Oh, hiyo box ya kitenge I think tuliweka kwa laundry basket mbaya, si yako.
Nyinyi kwani hamjui kazi yenyu?
Oh, na hiyo nini yako, thong yako umesema inakaaje?
Ni ya kamba, thong.
Oh, pole. Ule kase tunafanyanga kazi na yeye ndio alifunga nayo kiatu sasa yako ushago.
Eh,
Utangoja akitoa.
kiatu na thong.
Akitoka Kitui nitakupigia, tutaifua, tutakuletea. Customer tutakuletea please. It is our inconvenience. Box yako.
Na socks ya mwenzake iko wapi?
Socks hii socks kwani umejuaje mwenzake hayuko? Ni nini customer?
Wacha, hii nini umevaa?
Ah, yeah.
Eh? Hii nini umevaa?
Nikase alinivalisha.
Sasa hizi ni kazi gani tutakuwa tunafanya hapa?
Nikase alinivalisha mimi, nikase uni dress sio mimi.
Eh? Kwani hamjui kazi yenu?
Acha pole customer.
Hmm? Hii ni mara ya mwisho tu nawapatia kazi. Mbona unaenda nayo?
Nitakufulia.
Hebu utaenda unioshe ndio ukuje nayo.
Nitakufulia.
Unataka kwenda na zote?
Sasa tunaweza fuaje moja sitaishia kwa laundry machine. Lazima ziingie zikiwa mbili.
Ni bra. Mama anaenda sahi bila bra kazi. Na ni ya black ako na moja. Boxer yangu imepotea, socks zangu zimepotea, handkerchief sipati.
Box ya kitenge.
Haupati kazi. Eh? Useless.
Usiniita useless, ungejifulia boxer zako. Unaleta boxer zifuliwe za kitenge, si ndio maana tunalibika mikono.
Si nakulipa ama sikulipi?
Usiniambie wewe. Hello Salim.
Oh, vipi kaka?
Oh, nilikuwa nakuuliza ile sherehe yenyu ya Obama imeisha ama bado iko?
Ah, sio Obama, wasema Eid Mubarak.
Eh, hiyo bado iko.
Oh, sasa tuko Eid Mubarak, tuko Ramadhani bado.
Oh, hii ndo mnafunga alafu mnakula jioni.
Ah, hilo tunafunga.
Oh, nilikuwa nakuuliza unaweza nisaidia na ile hijabu yako ya white please.
Oh, jamani, hijabu si hijabu. Wasema kanzu.
Ah, ndo hiyo ile ya wanaume ya white, hiyo ndio nataka unisaidie.
Oh, lakini tangu lini umekuwa Mwislamu?
Ah, sijabadili, ni ile nakuambia nilienda hospitali juu ya malaria.
Ah.
Daktari akaniambia kama sina net ya kujifunika usiku ninaweza vaa kanzu nijifunike nayo.
Oh, sawa.
Nitakujia hapo baadaye hivi tupatane kwa ile njia ya hapo kwa transformer.
Ah, shwari.
Haya. Mbia si wanafanyanga hivi, mimi naweza fanya.
Hapana David, mara ngapi nimekuambia uingie hapa ndani David leo?
Sasa basi shika hii 50, usikuwe hivyo.
Ah, hapana, hii 50 sio kule katakata David, kwani
Sasa nikule katakata mkikula rice huku shwari.
hiyo mchele haiwezi si wote David. Kwanza kitu ya kwanza David nikuulize, wewe unapreachinga watu kwa hostel?
Inaweza sikuli sana. Sasa kwa hostel si preaching za nini na preaching tu one nini part time job.
Part time gani na kwa crusade na kuona kwa crusade?
Sasa kwani crusade Waislamu wanakujanga so wanijui, hawezi nijua nikiingia hapa. Usikuwe hivyo.
Ah, David hapana. Wewe fanya tuende kule katakata na hii pesa.
Usikuwe hivyo. Sasa imagine watu wakitupata hapa tukibishana wapate na tumefunga the whole day. Si watashinda tumefunga ama ni mshipi tumefunga.
Ah, asalamu alaikum.
Tumefunga mshipi ama nini chakula, tumbo.
Ah, vipi tena? Mbona yajificha? Oh, jomba. Ah, astaghfirullah. Ah, vipi mwanangu?
Ah, Mike wambaje?
Nilimsaidia udogo kanzu, tuanze tukaswali.
Ah, si nilikwambia nataka nangoja giza ingie nene nikalale. Si nilikwambia ni net sina nataka kujifunika na hiyo.
Walala kando ya msikiti jamani na kanzu. Mbona sikuelewi jomba langu?
Nimejipata hapa aje. Ni wewe amenileta.
David, ah, unamjua Mike huyu?
Namjua, angalia mida za kuswali, tuanze tukaswali.
Na kitu ya kwanza huyu si Mwislamu David huyu.
Ah, we wacha
Ah, vipi tena?
Huyu si
wewe.
Alafu mbona beba hela?
anapreachianga watu huyu jamaa, tuka preaching na wewe David.
Hela ni ya nini?
Na preach. Ni course, hiyo ni course.
Amenionga sasa na hii 50 bob.
Mwanangu angalia.
Kupreach ni course. Nafanya theology. Kupreach ni course.
Namwambia enda kule mchele na hii pesa, anasema sijui enda kula kwa jiko kwa nini kwa mosque.
Cheki wakosea mwanangu, cheki kama ni mlo hata akasema.
Sawa basi.
Haina haja uongee mtu 50 yenyewe hata yezi tosha pilau nakula enda kula biriani, sinia tele.
Sawa, mnatoanga sadaka.
Ah, jamani. Waniangusha tini hata hadi wasema ni aneti.
Mnatoanga sadaka ama ni?
Twenzetu hakuna sadaka, hebu weka pesa zako.
Sawa, si nimekupea 50 kwa kataa, nitakula bure. Hebu ongea mbio before nipate hapa na huyo boys wangu.
Boys mgani?
CJ.
Je, ni nani?
Si Jesus anaweza kuwa ametuma kina Bartholomeo hapa hivi waende waniseti.
We, nakuuliza kesho saa 9 mtakuwa wapi?
Tutakuwa Ngara hiyo masaa ya saa 9.
Alafu archives mtakuwa saa ngapi?
Saa 7, saa 7 hivi by saa 9 tutakuwa tushafika hapa hivi.
So nakwambia tunadai kumshika. So ukiwa huko, ukituona hivi alafu unampiga kimunju ndo tujue ni.
Ah, we wacha nimpige kimunju aje, kwani mimi ni chama ingine? Mimi siwezi mpiga kimunju, si hata mniambie nimpige mangumi. Kwanza unajua Bartholomeo ni Mluya. By the time naenda kupigana kimunju hapo nipige ngumi ya mdomo si amenimaliza. Alafu mimi nakushow hivi, kitu rahisi demolish mbogi yetu ni ya mtu 12. Bartholomeo ni Mluya. Nikiiba unga ya ugali ya Jesus tuwekelee Bartholomeo ataamini, unafeel?
Yeah.
Bartholomeo achujwe. Na yeye James ni msee wa manyang'anya, ni msee wa mademu. Naenda naambia Jesus, unafeel? James anachujwa. John ni msee wa jaba. Huyu ingia jaba usiku tukienda kuomba. Naenda na msiti. Kwanza mnadai kumfanyia nini nikimpatia kwenyu?
Tunadai kumpeleka kwa babake lakini sina matu. Unaona?
Mnadu.
Sikumsulubisha.
Wacha hizo, mnamsulubisha wapi?
Ah, Kitengela tu.
Ah, zi, kwani mnataka kumuua hadi nyinyi?
Kwani unadai aje?
Atatembeaje kutoka Tao hadi Kitengela na msalaba? Mimi nilikuwa naona tumpandishe metro. Msalaba yekwe juu, aingie hadi Kahawa ndani. Alafu akishuka mumsulubishe Juja.
Alafu Wayahudi wataona aje?
Wayahudi wamejaa Thika Road manze, acheni hizo. So kitu tutafanya na nikimpiga kimunju walai. Hebu kwanza mnanikanja ngapi?
Shika.
Ah, mbao yezi bwana, mbao uko na gari. Unajua si wengi akiniita mkutano huwa tunaongea kando ya punda zao. Si wengi wako na punda huku nje.
Unajua sasa, alafu hii do hii ni 30 bob.
Na sawa.
Usione hivyo. Hiyo ni long term.
Haina noma, nikimpiga munju mkosa kumshika haki ya nani? Madhi aanze kunikatia. Simekwambia Madhi akwangi straight sana.
Nakuelewa.
Nikimpiga munju mumshike, watu wasianza kuniitagia bure.
Si tutakuwa hapo tunakwambia.
Best.
Ah, si msalaba iko ready.
Oh, ndio tumefika. Sit your buttocks here.
Hey, karibu. Na si umechelewa sana honest.
Yeah. Nilikuwa nimeendea huyu.
Eh, umeamua kukuja na sister yako, mnafanana by the way.
Ati sister yangu Yakubu manage that ezao na huyu ni ex wangu. Sister yangu hadi lini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, umesema?
Ni my ex.
Na hata uaibiki.
Unajua nilikuwa namwambia nilipata beta, hakuwa anaamini, nikamwambia kuja nimlete aone.
Una date ya watu wawili enye mimi ndio nalipa, umemubebe ex wako.
Tuitisha tukule, yeye asikule. Si nimemleta tu akuone. Si unaona ni vitu nilisettle for. Less gani? Wewe ndio less, yeye ni more.
He, hebu kasikie, it is the audacity.
Nini we? For you.
Wewe uko na wig?
Uko na wig. Uko na wig ya black na brown.
Azi jibu swali. Eh, uko nayo?
Yeah, mimi nilikuwa namnunulia miguu ya kuku na vichwa za kuku. Ananiambia I want smoky pasua. Tukifika kwa nyumba anataka kunipasua na ile kitu ya kuku nini kukanda chapati.
Mimi sitaki kusikia hizo stories zenyu. It's either atoke ama mimi nitoke by the way.
Hebu toka, siwezi wachwa na wewe, you are less, when you are less.
So umeniita uniwestie time hapo kunifilisha venye umesettle for less.
Unaangalia
Anyway.
uone ako na wig ya brown na black.
Hebu kaone. Hata wewe unajua unaweza toka naye bado.
Yeah. Nani ache mwingine? So, siutisha ile pesa umezoea.
Hebu jitetee, jitetee kwanza. Na kwani ukimdate ulikuwa blind juu sijione ni nini uliona kwake?
Itisha. Alikuwa anataka kutumia pesa yangu. Unajua nilikuwa nalipa rent pesa ngapi?
Pesa gani?
1200.
Si mimi ndo nakuweka sahi? Kwa hiyo nyumba yako ya 600.
Nashukuru. Thank you so much. Nakupenda. Itisha pizza.
Acha meeting nikuja hapo, huyo kijana ako wapi?
Ah, ndo huyu ashafika. Ndo huyu. Wewe waiter. Nye, huko unaona wao wape kitu wanataka. Hebu waulize wanataka nini?
Poleni. Niambie unataka nini?
Ah, acha niwaitishie. Chapati mko nazo?
Chapati ziko kwa wingi.
Ngapi mnauzaje moja?
Moja ni 100, mbili 150.
Fanya hivi, hiyo moja katakata mara sita utuletee mbili mbili. Alafu stew.
Stew ni 250 ikiwa na chapati mbili.
Ah, achana basi. Tomato mnauza?
Ah, tomato yuzi.
Tupatie hiyo chapati na tomato kila mtu chupa moja moja.
Sawa sawa.
Alafu mnaweza kuwa na kachumbari.
Kachumbari iko.
Mna ngapi kachumbari?
Ah, ni bure, hiyo ni bure.
Ah, tuletee na basin mbili ya kachumbari. And be fast.
Sawa sawa.
Be fast.
Sawa, lakini mboga inakuja baadaye.
Oh, mboga wakitaka watajitishia watalipa.
Sawa.
Ah, be fast. Ah, Baba Kimi.
Usijaribu kuniita baba. Uliona nini kwa huyu?
Alitaka mhindi.
No, no.
Alitaka mbona ni warekodi?
Unaturecord kwanza? Hii ni nini uko nayo kwa kichwa?
Wow, unaona baba yako ananidharau ukimwambia ni mhindi.
Lakini daddy,
Aliama ni nywele tu.
Na kichwa ni hii nini ako nayo? Eh?
Usimwambie.
Ulikataa mtoto wa baba Kimani mwenye amesoma hadi anafanya maths.
Baba Kimi, tusikizane. Tusikizane.
daddy si uliniambia utanisupport.
Yeah, ulipe mahali.
Nikileta
Nimetumwa na watu wetu nikwambie vile utalipa mahali. Pochi la biashara nimekuja nayo.
Mimi ndo nalipa ama wewe ndo unaleta?
Si mimi ni Mhindi, nilikuwa baba yangu ni Mhindi, mama yangu ni Mmasai. Sasa tunachukua pati ya baba, si ni Wahindi. Baba yangu alisema mahali utaleta 1 million juu nilitahiri, na hiyo kutahiri si mchezo kwa dini yetu. Na pia 2 million juu nilienda shule nikawachia class 7, so walikuwa wamespend around 2 million.
Mama yako anajua hii maneno?
Ay, daddy, ndio maana nimemleta.
Wazee hata wazee wakisikia hii maneno hata umekuja tu
Ndio maana nimemleta umuone.
Baba Kimi.
kuniashemu hapa. Hebu amka. No, we, hebu amka.
Na chapati itaenda wapi?
Hebu tuende, utarudi shule wewe.
Chapati itaenda wapi?
Utakula hiyo chapati yako moja. Hebu tuende.
But siwezi kunywa tomato yote.
We.
Kimi, baba yako ananifanya
Sijaribu kukuona karibu na mtoto. Hebu tuende.
Daddy, lakini
Hebu tuende hapo tuende. Naenda kuolewa na Kimani. Nimekuambia juu.
tusikizane basi. Basi
Nimekuambia nini huko juu?
nini unajua ni dini yetu. Basi nimejipeleka chini. Msitoe ya kutairi. Lipieni mark. Lipieni mark basi 1.5 million. Unajua hata ni mbaya kuliko kutairi.
Unasikia? Unasikia lugha gani wewe?
Unajua baba yangu akisikia umekataa kulipa atakuwa mbaya.
Lugha gani unasikia?
Tafadhali. Please baba.
Hata sina maneno.
uliniambia utanisupport.
Kwani mnatoroka na machapati zenyu na kachumbari ziko huko juu?
Unasikia? Twendeni basi tunakunywa tomato.
Unasikia hata we.
Daddy, hapa.
Inakuja pesa ngapi hiyo chapati? Ni 100.
Ah, si 100 ni 250. Sawa. We.
Unajua huyu dem sijamwambia hii date naenda na mtu mwingine. Nimekubeba juu ulisema hujai kula pizza.
Asante bro, ndo kwa maana nakupenda.
Wewe unanipenda kwani kwa ile chama ingine? So ukiniambia unanipenda akiwa hapo si atatufukuza.
Ah, bro, si hivyo. Sawa.
Utafanya hivi, utatoa kofia juu ya respect.
Ah, kofia haiwezi toka, ilishonelewa hapo.
Acha ujinga, unajua amezaliwa kwa matajiri anaweza dhani unamdharau. Sasa tutafanya hivi, ukiingia usicheke.
Eh.
Unaweza cheka adhani ni yeye unachekelea.
Sawa. Sawa.
Alafu akiuliza kitu, wacha nijibu. Kwanza kitu ya English usiongee, usituaibishe.
Eh. Hadi sijui English, siwezi jibu.
Sawa.
Eh.
Just behave yourself.
Sawa.
Usiache one miguu vitu umevaa.
Sawa.
Tukiingia uketi mbio mbio.
Nijikunje miguu.
Sawa. Ndio tumefika.
Ay, babe, surely see we had said this date is for two people. Huyu nani umekuja naye?
Oh, unajua singemuacha, anajua na nawezi na narudi nyumbani usiku. So anafaa nitetee so that I cannot be beaten getter.
Yeah.
Okay, so what's your name and why are you wearing that thing on your head, that takataka?
Bro anasema sijui English.
Oh, Yeye ako na tattoo kwa kichwa. It is part of his private part. So atoangi kofia anyhow in public.
Hey, what do you mean?
Yeah. Yeah, and ukimuaddress muongeleshe Kiswahili.
Oh.
Because ajui English. Ile siku tulikuwa tunasoma English, yeye alifanya French.
Mm.
You want to see?
Oh, so he's illiterate.
No, he's international. He's speaking French.
Mm.
You see, bonjour.
Mafru.
You can see, comment ça va?
One time.
Yeah, you see, he's a learned fellow.
Ai, hapana, hapana.
He's my colleague.
Mimi pia mimi I have learned French. I know ça va bien. And ile siku babe utaamua unataka date kwa mimi na wewe, you will call me.
But
Ni sawa, you will reach. Hapana, hapana.
tuitishie pizza basi.
Baki hii date wewe na huyo beshte yako mwenye umeita. Na hiyo kofia yake. Hizi hata kofia maisha yake.
Meenda, si ati anakuchukia, wewe umekataa kutoa kofia.
Kutoa kofia bro, linileta hapa niibishwe bure.
Sasa wewe hii kofia yako unaitreat kama boxer, kama suruali ya ndani, ungetoa tungekula pizza. Alafu nakwambia bonjour, unaanza kusema mafurumbanya hapa na mawantam.
Bro, so bro, so.
Ungesema jama pesa Samido.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna access. Modifier Music Africa prices zake ni low mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kaa imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai, call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker hizi si ni zile mnaonaga Wasafi, eh? Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu hapa. Alafu si tunakupatia psych bro, si tunakupatia psych si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.